Hey, mambo vipi? Leo katika video hii tutakwenda kujifunza kuhusiana na Information Technology. Je, umekuwa ukisikia neno IT ama ICT lakini ukawa unakosa jibu sahihi? Je, IT maana yake ni nini? Badala yake ukawa una define vile ambavyo wewe unaona. Je, ukisikia mtu anaitwa kuwa huyu ni IT, anafanya mambo gani haswa? So leo tutajifunza Information Technology ni nini na maana yake na vitu ambavyo imekusanya. Moja kwa moja tuanze kwa kuangalia IT ni nini na kisha tuangalie ICT ni kitu gani. IT ni ufupisho wa maneno Information Technology ambayo yana refer to the use of computers, storage, networking and other physical devices and processes to create, process, store, secure and exchange all forms of electronic data. IT sio kingine, ni Information Technology, ni teknolojia ya habari ambayo inahusu matumizi ya kompyuta, uhifadhi wa data, storage na information mbalimbali, networking, masuala ya mtandao and other physical devices na physical devices nyinginezo ambazo zina processes to create, zinatumika kuweza kutengeneza, lakini pia kuchakata, kuhifadhi, store, kusecure, kulinda na exchange all form of electronic data na mabadilishano ya hizi data za kielektronic. Hiyo ndio IT. So ukisikia mtu anaitwa kuwa huyu ni IT, maana yake tayari amebobea katika matumizi ya computers, anafahamu namna gani ya kuhifadhi data na information mbalimbali, anajua jinsi ya kuinteract, kuingiliana na mitandao, kutengeneza network watu wakawa wanatumia mtandao na vitu vingi ambavyo tumevizungumza hapa ambavyo mwisho wa siku vina deal na data na information. Sasa tuangalie kwa upande wa ICT, ambapo hiki ni kifupisho cha maneno Information and Communications Technology. Ni teknolojia ya habari na mawasiliano. So goes a step further by emphasizing communications technologies such as the internet, wireless networks and mobile devices. It encompasses all technologies used for processing and communicating information. Inamaanisha nini? Na je, ina tofauti gani na IT? ICT huenda hatua mbele kwa kusisitiza teknolojia za mawasiliano kama mtandao isiyo na waya, yani wireless network, na vifaa vya mkononi, yani hizo mobile devices. ICT inajumuisha teknolojia zote zinazotumika kuchakata na kuwasilisha taarifa. So nadhani unaona kuna utofauti kidogo hapo baina ya IT na ICT. ICT kidogo inakwenda mbali kidogo kwa kuweza kuzingatia teknolojia ya mawasiliano. Note, zingatia, while the terms IT and ICT can often be used interchangeable, hii ikimaanisha hii IT na ICT, haya maneno yanaweza kutumika kubadilishana mara nyingi. Yani unaweza kumkuta mtu anaita ICT akimaanisha IT, lakini pia akatumia IT akimaanisha ICT. Hakuna shida yoyote. But fahamu kuwa kwa vile wewe ndio umeshajifunza hapa, uwe tofauti na wale ambao hawajajifunza, hawana uelewa. ICT typically has a broader scope due to its focus on communication technology alongside traditional IT tools. Namaanisha nini? ICT kwa kawaida huwa na wigo mpana zaidi wa kuzingatia teknolojia za mawasiliano pamoja na zana za kawaida za IT. Nadhani utakuwa umeweza kupata concept kuhusiana na IT na ICT na kujua IT ni nini haswa. Una maswali yoyote unaweza kuniuliza katika sehemu ya comment ya video hii tukaweza kusaidiana. Kama kuna sehemu yoyote ile ambayo hukuelewa vizuri, ni vizuri kuweza kushiriki na sisi maoni yako katika sehemu ya maoni. Na ningeomba uniambie, je, wewe ulikuwa unafahamu IT ni kitu gani? Okay? Naomba unishare na sisi katika sehemu ya comment. Lakini ukiachilia maana ya IT na ICT, wacha sasa tuangalie kiujumla IT na ICT. Utadefine vipi kwa kuzichukua zote mbili? Tumesema zina relate. So the collection of computer hardware and software used to manage, process And communicate information and data. Nadhani inajieleza. Ni just mkusanyiko wa vifaa vya kompyuta, hardware na program software zinazotumika kusimamia, kuchakata na kuwasilisha taarifa au data. Hiyo ndio IT ama ICT. Popote utakapoulizwa, je, IT ama ICT ni nini? Just waambie tu ni collection of computers, hardware and software used to manage, process and communicate information and data. Simple like that. So tumalizie katika video hii kwa kuangalia main components. Ziko mbili hizi kwa tatu, lakini kubwa zao ni mbili. Tupo na computer hardware na tupo na computer software. Je, computer hardware ni nini? This include the physical device. Zingatia hili neno hapa, physical devices such as computer, keyboard, monitor and storage devices that play a role in processing and managing informations. Simple. Hii computer hardware inamaanisha zile physical device. Nikisema physical device, maana yake una uwezo wa kuiona, una uwezo wa kuikamata na ukaihisi kama umekamata, ndio physical devices. So mfano computer, keyboard, monitor, vyote unaviona na kuweza kuvikamata, kuvitouch, kuvifeel. And storage devices that play a role in a processing, na ni vifaa ambavyo vimekuwa vikichukua nafasi kubwa katika kuprocess na kumanage informations. Hizo ndo computer hardware. Tutakuja kujifunza kiundani katika video ambayo inafuata. Lakini pia kuna computer software. Ina comprises a program and applications that allow user to interact with the computer hardware and carry out specific tasks related to information management. Tupo na hardware tumeona. Kwa hiyo mfano upo na devices zako mbalimbali, computer, keyboard, monitor, lakini without computer software zinabaki kuwa kama ni physical devices tu, kama ni box na vifaa ambavyo havina kazi yoyote. Lakini inapokuja software sasa, ndipo ambapo inakuja kuvifanya hivyo vifaa viweze kufanya kazi. Maanake software inakusanya programs na application ambazo zinamwezesha user kuingiliana na computer hardware, kutumia keyboard, kutype, kutumia mouse, kuclick baadhi ya sehemu, kutumia computer, let's say monitor, kudisplay informations na kuona output na hardware nyingine nyingi. So software imekuwa ikitumika kuweza kufanya task mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala mazima ya informations and data. Nadhani umeweza kupata hizo concept kuhusiana na computer hardware na computer software. Tutakuja kudiscuss kiundani vitu hivi katika video ambayo itafuata. Leo sina la ziada, tuishie hapa. Nadhani utakuwa umejifunza kitu kipya ama umeongeza ujuzi katika kile ambacho ulikuwa unakifahamu. So asante sana, like video hii, share na wengine wapate kujifunza. Usiache kusubscribe kama ni mpya katika YouTube channel yangu. Ni vizuri ukagonga alama ya kengele baada ya kusubscribe ili kuweza kupata notification ninapo upload tu video mpya hapa katika YouTube channel yangu. Tukutane wakati mwingine.